I want to talk to you about advancement. We'll be doing our reading from 1 Samuel chapter 12 verse 6. Samueli wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 6. Sema tena na mimi, the Lord is advancing me. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6. Are you there? Already unatakiwa kuwa unajua hili ni moja kati ya andiko la msimu huu kwetu, si ndio? Au ni kwangu afu nalilazimishia kwenu? Please receive this verse. It's for you. If you accept it, it is for you. Tukisoma kwa Kiswahili, Swahili Union Version, alafu tutasoma kwa King James ambayo ndo inanipa kitu ambacho nakitafuta. Kwa Kiswahili anasema, Samueli akawaambia watu, ni yeye Bwana aliyewaweka Musa na Haruni, ndiye yeye aliyewatoa baba zenu kutoka nchi ya Misri. Sema Bwana aliwaweka Musa na Haruni. Mnakumbuka Bwana Yesu alisema, sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliwachagua nikawaweka mkazae matunda. Nikawaweka. Neno nikawaweka pale ni I ordained you. Sema nimewekwa, nimekuwa ordained kumzalia Mungu matunda yanayokaa. Unaelewa manake? Manake your life is productive. Hakuna utasa kwenye maisha yako, hakuna stagnation kwenye maisha yako, hakuna kukwamia mahali pamoja kwenye maisha yako. Anasema nimekuweka, nimekuordain ukazae matunda. Hakutakiwi kuwe na barrenness kwenye maisha yako. Usiipe excuses sura yoyote ya barrenness kwenye maisha yako. Sura yoyote ya utasa usiipe excuses. Sio ya Mungu. Hatujawekwa, hatujakuwa ordained ili tuwe na utasa. Tumekuwa ordained ili tuwe productive. Anasema nimewaweka mkazae, nimewaweka mkazae. I have ordained you kuzaa matunda. Na hili ndo neno ambalo Bwana alitumia alipokutana na Yeremia kwenye sura ya kwanza. Yeremia anapojieleza, oh, mimi ni mdogo, Bwana anasema nimekuweka kuwa. Version nyingine anasema nimekufanya kuwa. I have made you a prophet. I have made it means I have ordained. Sasa watu wa Mungu, ordination ni uwezesho. Bwana anaposema nimekuweka, maana yake nimekuwezesha. Sema nimewezeshwa. Okay, yatamke hayo maneno ukijiona kwa macho ya imani. Sema nimewezeshwa kuzaa, kuongezeka, kuwa na matokeo. Sema tena nimewezeshwa. Uko ndani yangu uwezo. Hallelujah. So alipomtengeneza Adamu na Hawa akasema go and have dominion. Maana anasema akawabariki akawaambia go have dominion. Have dominion. You need to find out what you are ordained to be. Life may not make sense. Actually, it will not make sense. Life will not make sense unless and until umediscover what you are ordained to be. Wewe umewekwa kuwa nani? Yeremia aliwekwa kuwa nabii. Wewe umewekwa kuwa nani? Praise the Lord. Sasa kabla hatujawa na yale specific ambayo wewe umewekwa, lazima ujue yale general ambayo kila Mkristo amewekwa kuwa. Kwa mfano, kila Mkristo amekuwa ordained kuwa productive. Productive kwenye nini? Sasa hiyo ni kitu kingine, si ndio? Lakini every Christian, whatever thing you do, anasema katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3, si ndio? Anasema Zaburi 1 mstari wa 3, anasema kila alifanyalo litafanikiwa, kila alifanyalo, kila alifanyalo, kila alifanyalo, including mistakes. Mimi hata nikifanya kosa nitafanikiwa kwenye kosa. I am so conscious. Unajua unaweza kaamua ukawa mbishi kwenye haya maisha. Ukasema ni kweli nilikosea kupita hii njia, lakini sitafia kwenye hii njia. I will force my way kwenye hii njia ambayo nilikosea. So be careful what you pick. Sometimes utapick ambacho hukutakiwa kupika, alafu do you know why wana wa Mungu hata wakifanya kitu kibaya wakati mwingine wao wanapata madhara mabaya kuliko watu wasiokuwa watu wa Mungu? Ni kwa sababu kwa mwana wa Mungu kila alifanyalo litafanikiwa, hadi ambayo the oil, kwa sababu wakati mwingine mafuta hayajui kama hiki unachofanya wewe ni chenyewe au sio chenyewe. Mafuta yamekuwa commanded kuhakikisha unachofanya kinafanya nini, kinaenda mbele. You need to be careful what you pick to do, kwa sababu kila ulifanyalo. Imagine this is a mindset ambayo mwana wa Mungu anayo. Akiingia kwenye project anasema kila nilifanyalo litafanikiwa. I will not fail in this project. Kwa nini? I am ordained Nimewekwa kuwa productive. May you be exceptional in the name of Jesus. Kazini kwako ukutwe uko exceptional katika jina la Yesu. Kila kinachowekwa mikononi mwako kikutwe exceptional in the name of Jesus. I said uwe exceptional in the name of Jesus. Sema, I am exceptional. I am ordained to be productive. Now, King James ya Samueli wa kwanza 12 mstari wa 6. Now listen to me. Hey, listen to me. You will not fail in this life. No, it's not possible. Listen to me, listen to me. Sikia mtu wa Mungu anaposema kaidosh kavahada. Unajua mtu aliyelaaniwa hahitaji kutumia nguvu ili laana ifanye kazi kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu kwake yeye laana ndo inakuwa ni nguvu yake ya kufanyia mambo. Kwa whatever anafanya, anafanya kwa nguvu ya laana. You getting that? Kuna tuliobarikiwa, mtu wa Mungu. Kuna tuliobarikiwa. You just need to be conscious of this reality kwamba there is a blessing of God upon your life. Sema na mimi, I will never be a failure in life. Sema tena, I will never be a failure in life. Sema, in the name of Jesus, I am not stuck. Sijakwamia mahali pamoja. Baraka ya Mungu ndani yangu na juu yangu ina nguvu kuliko kizuizi chochote kinachoweza kunikwamisha. Hallelujah. You will do great in life. I said you will do great in life. Now, Samueli wa kwanza sura 12 mstari wa 6, tukisoma King James anasema hivi. And Samuel said unto the people, it is the Lord that advanced Moses and Aaron, and that brought your fathers up out of the land of Egypt. It is the Lord that advanced Moses and Aaron. Sema advanced. Hilo neno ndo interest yangu. Sasa Mungu alimadvance. What does that mean? It means Mungu anapokutana na Musa, Musa alikuwa ni mtu tu, hana kinachohitajika ili kuliokoa taifa la Israeli, lakini yeye ndo ambaye anapaswa aokoe taifa la Israeli. So what does God do? Hasemi nao kwa sababu Musa hana capacity, siwezi kufanya naye kazi. Anasema I'm going to advance this man. Akam advance Musa. You have to get what I want to tell you. Unajua Mungu anapokutana na Musa, Musa hakuwa mchovu. Moses was learned. Musa alikuwa na elimu kwa sababu kumbuka, Musa ametoka kwenye familia ya Farao. Alikuwa ikulu, na history inatufundisha kujua kwamba Farao alikuwa na mtoto mwingine pale ndani wa kiume ambaye ni kama walikuwa ni age mate na Musa, na hawa wawili wote walikuwa trained kuwa mafarao wanaofuata. Kwa Musa hakuwa pale kushangaa shangaa, ali undergo training zote za muhimu za kumtengeneza mtu, kumfanya mtu kuwa kiongozi mwenye matokeo, mwenye efficiency. So Musa hakuwa mchovu. Musa alikuwa na qualities. He was learned. He was trained. Now we should remind you kwamba Misri by that time ndo lilikuwa taifa lenye nguvu kuliko mataifa mengine. So training ambayo Musa alikuwa nayo, kwa sababu alikusudiwa kuwa kiongozi wa hilo taifa, haikuwa training nyepesi. He was loaded. Alikuwa na elimu, alikuwa na skills, alikuwa na whatever you would need kwa ajili ya mtu kuwa mtu mkuu, Musa alikuwa navyo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. But even then, Mungu alipokuja kwa Musa, hakuja kwa Musa Musa akiwa na hizo nguvu. Listen, you have to get what I'm trying to tell you. Why is it that ilibidi Musa akae kule maporini miaka 40 ndo Mungu amtokee? Kwa sababu Mungu hakumtokea Musa immediately baada ya kutoka kwa Farao. The guy waited for 40 years. Do you know what it takes kutoka ikulu, mahali ambapo kila ukitokea watu wanakutetemekea, wanakupisha njia, kila kitu kiko served mezani kwako. Ukikohoa kuna watu wanasema umesemaje boss? Do you understand kutokea kwenye hiyo nafasi yenye nguvu then kuja kuletwa kwenye nafasi ambayo katika watu walioonekana wanafaa kuchunga mifugo kwenye familia, wewe ndio ulionekana unafaa. So every morning badala ya kuinuka kuamka na kusimama mbele za watu kwa ajili ya mambo ya kitaifa na kiserikali, nao unaamka kwenda kuchunga mifugo. Do you understand what that is? Sometimes ukiwa too much capable, umejaa nguvu nyingi sana, hizo nguvu zinaweza zikamfukuza Mungu asifanye kazi na wewe. Kwa hatua ya kwanza ya Mungu kukutumia itakuwa ni kukupukutisha nguvu zako. Ndio maana usiwahi kufika mahali ambapo you are so much full of yourself. Yaani ukikaa hivi ukipima maisha, kinachokupa confidence ya kesho yako ni elimu yako, connection zako, vitu gani vyako. You are going to block God. Utamfungia Mungu mlango asifanye kazi na wewe.
Empty yourself before God does. Jipukutishe kabla Mungu hajakupukutisha, kwa sababu anaweza kukupukutisha. Usiwe na tumaini lingine zaidi ya yeye. Namna rahisi ni ya kuzileta hizo nguvu zako mbele zake. Mwambie Baba, umenipa elimu, naileta hii elimu, nataka kujua unaweza kufanya nini na hii elimu, ila isisimame yenyewe kama mbadala wa Mungu wako. Baba, umenipa connections, nataka nizilete hizi connection mbele zako, kutaka kujua what can you do with these connections, ila sitaziangalia zenyewe connections. Are you getting what I'm saying? Whatever strength God has given you, kumbuka kuirudisha mbele zake kila baada ya wakati. Kumbuka kuirudisha, kuisubmit mbele zake. Mwambie Father, if you can use this thing, use it. But I know unaweza kuinua maisha yangu beyond this thing. Bwana asifiwe. So advancement ambayo Musa alikuwa anahitaji sio ya training ya Farao. I'm not saying that was not necessary. It was necessary. Ila pamoja na nguvu zote hizo kuna advancement nyingine ambayo Musa alihitaji, ambayo inaanza kwenye Kutoka sura ya 3, Mungu anapokutana na Musa. Hallelujah. Mungu anakutana na Musa Kutoka sura ya 3, ndo advancement ya Musa yenyewe sasa ambayo anahitaji inaanza kutokea. Encounter ambayo anayo na Mungu. Encounters zina kuadvance katika mtembeo wako na Mungu. You need encounters. Unakuwa advanced kila unapopata encounter na Mungu. In this kingdom, men are advanced by their encounters with God. You are advanced by your encounters with God. Kila encounter ambayo mtu anaipata kutoka kwa Mungu, kila kukutana kwa mtu na Mungu kuna muadvance katika shauri lake na Mungu. When last did you have an encounter? Praise the Lord. I said hallelujah. The three areas ambazo unahitaji advancement. Three areas ambazo unahitaji advancement. Why must you advance? Kwa sababu remember, Israeli wako utumwani mpaka wewe utakapokuwa advanced. Nyie mmeelewa nguvu ya ile andiko? Israeli watabaki utumwani mpaka Musa atakapokuwa advanced. Now, I want you to remember something. Let me reason with you. Before tuongee hizo areas. Think of this. Kwa mujibu wa prophecy, Israeli ilitakiwa kukaa Misri miaka 400. Is that correct? Kwa mujibu wa ambacho Mungu aliongea na Ibrahim, si ndio? Ilipaswa wakae miaka 400, lakini walikaa miaka 400 na ngapi? I think hii 30 ya ziada ambayo Israeli ilikaa kule it's not authoritative ninachosema, ni mawazo yangu tu kwamba inawezekana ni kwa sababu Musa alifanya hizo chenga zake. Are you getting the point? Kwa sababu kumbuka Musa alianza kufelifeli tangu kabla hajaondoka. Vile anavyoua watu anawafukia, usifikiri ilikuwa ni jambo la siku moja, kulikuwa na interview ya kutosha pale. So Musa inawezekana ndo ambaye alikosti taifa la Israeli likakaa miaka 40 ya ziada utumwani. I'm just saying inawezekana. Praise the Lord. So here's the question. Wewe unapokuwa unazingua kwenye mtembeo wako na Mungu, you should be thinking ni watu wangapi ambao walitakiwa wapate uhuru wako kwa sababu ya advancement yako. Ila when you refuse to advance, they remain in bondage. The reason you should manifest wakati ambapo unapaswa kumanifest, sio hata kwa sababu yako, ni kwa sababu ya wale ambao maisha yao yanategemea manifestation yako. Are you getting what I'm saying? So unapo delay kukua na kutokea, haikukosti wewe peke yake, inawakosti watu wengi sana ambao maisha yao yamefungamanishwa na maisha yako. May you appear when it's time in the name of Jesus. I said may you appear when it is time in the name of Jesus. Now the three areas. Number one, unahitaji kuadvance katika ufahamu. Hili ni moja kati ya eneo la kwanza kabisa ambalo Mungu atakusaidia nalo anapotaka kukutoa mahali palipokwama, ulipokwamia kwa muda mrefu. Advancement in knowledge. Advancement in knowledge. Mungu akitaka kumsaidia mtu ambaye amekwamia mahali pamoja kwenye changamoto fulani kwa muda mrefu ama kwenye kifungo fulani kwa muda mrefu, moja ya msaada wa kwanza kabisa ambao Mungu anampelekea huyo mtu ni msaada wa ufahamu. Yohana sura ya 8 mstari wa 30 na ngapi? Na 2, mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Hatua ya kwanza ya uhuru wa Mkristo au uhuru wa mtu yeyote ni kufahamu. Narudia, hatua ya kwanza ya uhuru kwenye eneo lolote ni kufahamu kuhusu huo uhuru. Hatua ya kwanza ya uhuru kwenye maisha ya mtu yeyote ni kufahamu kuhusu huo uhuru. Unachojua kuhusu uhuru wako na watu wako kwenye maeneo mbalimbali ndo ambacho kitaamua uhuru wenu. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sio mtaisikia kweli, sio mtapata idea kuhusu kweli. Mtafanya nini? Mtaifahamu kweli, mtaifahamu kweli. It is the truth you know, not the truth you have heard. Ni kweli unayoifahamu, sio kweli uliyoisikia.
Tumesikia mambo mengi ila hatuna kina cha kufahamu mambo mengi. Ndio maana tuliyoyasikia hayatupi uhuru. Ukitupa subject ya prayer, ya maombi, kuna mambo tutaongea ongea kwa sababu tumekuwa kanisani muda mrefu kidogo, so we have heard things about prayer. Ukitupa subject ya fedha, kuna vitu tutakwambia, tutagusagusa, we have heard things, lakini hatuna kina cha ufahamu katika hayo maeneo. It's not what you have heard, it's what you know. Kwenye Zaburi 119, sijui ama ni 130, mstari wa 130 nafikiri. Zaburi 119, I think ni mstari wa 130. Let's get there tuone. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Ni neno tu lililofafanushwa moyoni mwako ndio linaweza kukutia nuru. Na nuru ni uhuru. Ni neno tu lililofafanushwa kwenye moyo wako ndio linaweza likakutia nuru kuhusu hilo eneo. Na nuru ndio uhuru wa mtu. Nuru ya mtu ndio uhuru wa mtu. Anasema watu waliokaa gizani wameangaziwa na nuru. Nuru ni uhuru wako. Na inachukua kufafanushwa kwa neno, sio kusikia tu, kufafanushwa kwa neno. So, ni maeneo gani wewe ambayo unaweza kusema hakika kwenye eneo hili neno limefafanushwa ndani yangu? Watu wa Mungu, mnasikia anachosema watu wa Mungu? Kuna zaidi ya haya ambayo unayasikia sikia tu na kuandika notes. Unaandika notes ili ukafafanushe vizuri. We are called disciples. Sisi ni wanafunzi, watu wa Mungu. Tunaenda tunasoma zaidi, tunaenda tunafuatilia zaidi, tunaenda tunayaombea haya mambo zaidi. Can I explain this? Ama do you know? Yes, let me try. Do you know why tunasikia mambo mengi sana ila hayatupi matokeo? Kuna sababu nyingi sana. Moja kati ya sababu ni kwa sababu huwaga hatuombi na mambo ambayo tunafundishwa. Unajua ukishafundishwa kama hivi, ukapata kiwango fulani cha nuru, si ndio? Hatua ya pili ambayo unafanya ni kwenda kuanza kuomba na hiki ambacho Mungu amezungumza na wewe. Alafu kwenda kukifuatilia zaidi. Haya mambo sio kwa ajili ya wavivu. Yaani ukiwa ni Mkristo mvivu, hauwezi kuona matokeo, kilele cha matokeo ya Ukristo. Huwezi. Una bidii kiasi gani na neno wewe kwenye maombi? Kwani kinachotupeleka kwenye maombi ni nini? Inapaswa kuwa ni ufunuo ambao Mungu ametupa. Revelation ambayo tunaipata ndio inatupeleka kwenye maombi. We go pray with it. Listen, you have to understand this one, eh? If you don't pray with it, itabaki ni kweli iliyo kichwani mwako lakini haijaingia moyoni mwako. I'm coming again. Usipochukua kitu ambacho Mungu anakufundisha na kwenda kuanza kuomba nacho, kukiombea kiwe practical na halisi kwenye maisha yako, hicho ambacho umefunzwa kitabaki ni kweli iliyo kwenye akili, sio kweli iliyo moyoni mwako. So, mfano mzuri ni huu. You have your phone, right? It's one thing to download a thing and to install a thing. Lakini pamoja na kwamba umekidownload kimeingia kwenye simu yako, hautakitumia. Isn't that true? You have an app kwenye simu yako, a very powerful app ambayo inaweza ikakusaidia, lakini haitakupa matokeo mpaka uifanyie installation. Mungu akiwa anasema na wewe kama hivi, kuna kitu una download, unapata ufahamu fulani, na ule ufahamu una capacity ya kubadilisha maisha yako kwenye maeneo mbalimbali. Lakini mabadiliko ya kweli hayataishia na wewe kusikia ambacho Mungu amekusemea. Namna ya kukiinstall kiingie kwenye moyo wako na kwenye maisha yako ni pale unapoanza kuomba nacho. So like you have been hearing about advancement, this is what you do. You take your scriptures. Father, in the name of Jesus, I am ordained to be productive. Installation. Installation kwenye system yako, unataka hiyo iwe ni kweli ambayo inafanya matokeo kwenye maisha yako. So you're there 30 minutes, 1 hour. Hauna maombi ya kusema Mungu, sijui kitu gani. Una kitu kimoja tu, I am ordained. I am ordained. Watu wa Mungu, ndio maana tunakaa kwenye maombi, tunarudia maneno yale yale wakati mwingine. Sio kwa sababu hatuna maneno mengi ya kuongea, ila tunataka hicho ambacho tumekipata tukiinstall kwenye system yetu. I am ordained to be productive. In the name of Jesus, I am ordained to be productive. I am ordained to be productive. Hauna prayer request. Unafanya hiyo confession ya neno la Mungu for 30 minutes, for an hour. Unachofanya ni nini? Una install hiyo kweli ambayo umeipata kwenye system yako. Unataka iwe sio kweli iliyo kichwani, ni kweli ambayo ni productive kwenye maisha. Are you getting what I'm saying? Do you Install what you download. Many people ni wazuri wa kudownload, kwa wana maapp walio download hivi ila hawajafanyia installation. You're not wasting your time. Kama uko tu hivi kwenye prayer masaa mawili unaongelea habari za I am ordained. Who told you kwamba maombi session ya maombi ni kwa ajili ya kupeleka request? Wewe ushtuki kwamba something is wrong. Change your prayer life. I am ordained. Na unalifikiria hilo neno kuordain. Kwa sababu sasa unapofundishwa vitu kama hivi, kwa mfano hiki ambacho nimekwambia kuhusu ordination is just 0.0000% of what. Watikia ukalinyumbue hivi, huku kuwa ordained ndo kufanya nini? Huku kuwekwa ambako Bwana anasema nimewaweka ndo nini? Na Mungu ni mwaminifu. Kikaa hivyo ukianza kuichambua kwenye maandiko utaona vitu vingi sana. Strange things, big things. Oya, mnamsikia pastor anachosema nyewe watu wa Mungu? Sio mvivu, sio mvivu. Labor in the word. Labor in the word. Paul anamwambia mwanae Timothy, anasema labor, labor. Kuna kuleba kwenye neno. Do you do that? Do you labor in the word? Many people labor in prayer, not in the word. Bwana asifiwe. Umemwelewa Pastor Ed? You don't just download, you do what? You don't just download, you praise the Lord. So, safari ya hatua za kwanza za uhuru wa mtu ni kujua. So what happened na akina Daniel, maandiko yanasema akina Daniel walikaa Babeli miaka 70, correct? Akina Daniel wamekaa utumwani miaka 70. Na utumwa uliisha sio kwa sababu nabii ulisema baada ya miaka 70 watarudi, ila kwa sababu miaka 70 ilipokaribia, maandiko yanasema Daniel alianza kuvisoma vitabu vya Yeremia, na kutokea kwenye kuvisoma akajua kwamba kumbe inatakikana baada ya miaka 70 tuondoke. Alafu ndo akaanza kushtuka, miaka 70 si ndio hii imeshatimia? So he started praying. So discovery, ufunuo alioupata ukamsukuma kuanza kuomba. Watu wa Mungu, kinachokupeleka kuomba iwe ni ufunuo ulioupata kuhusu jambo lako, sio uhitaji. Are you getting what I'm saying? Utumwa ulikuweko miaka 10, 20, 30, 40, 50, 60. Hatukuambiwa kama Danieli aliomba. Hakwenda kule kusema, "Bwana, tumekaa utumwani miaka hii yote." No, no, no. Prayer ya Daniel ilianza baada ya kudiscover kwamba kwa mujibu wa neno la Mungu hawapaswi kukaa utumwani zaidi ya miaka 70. So ni ile prophecy, ni lile neno ndo akaanza kudinalo kwenye maombi. Father, according to your word, tunapaswa kuwa free out of this bondage. Hatupelekwi kwenye maombi na shida yetu, tunapelekwa kwenye maombi na ufunuo tulionao kuhusu hilo jambo. Kwa hatuombi shida zetu, tunaomba mafunuo. It's a big difference. Mtu anayeomba changamoto zake na mtu anayeomba mafunuo ni watu wawili tofauti kabisa. Kwa utamkuta huyu sasa mwenye revelation, Baba, nimetiwa mafuta ili kuwa na uzao, nimetiwa mafuta ili kuwa na matokeo, nimetiwa mafuta, nimewekewa uwezo ndani yangu kuwa productive kwenye haya maisha. I refuse kuwa stagnant. I refuse kuwa barren. I refuse kubakia mahali pamoja. Ninakataa, hayo sio maisha yangu. You see, huyo mtu ana deal na revelation aliyoipata kwenye maombi yake. We are dealing with the revelations. Prayer hai. Maombi ni tofauti kama ni maombi ya ufunuo. Why are you praying utoke kwenye hilo jambo? Sio kwa sababu tu limekuumiza. Ni kwa sababu umepata ufunuo wa Mungu kuhusu hilo jambo. Mungu hasikii maumivu yako kuliko anavyosikia ufunuo wako. Ingekuwa ni issue ya maumivu, angekuwa kila wanapoumia Mungu anawatoa. You are in pain, he knows it. And he sees it. But your victory out of the pain inaanza na revelation yako. Unapopata revelation, ukaanza kudeal nayo kwenye maombi na kuilazimishia hiyo revelation ikupe uhuru kwenye matokeo ya maisha. How can I be stuck in this one area and I am anointed of God? Yani, like hivi kweli naweza nikawa na mafuta mazito kiasi hiki ya Mungu alafu nikawa stuck? You're just thinking, I'm a new creation. Mimi ni kiumbe kipya. Na neema ya Mungu ndani yangu, nina roho ya Mungu ndani yangu, nina upako ndani yangu, nina nini ndani yangu. Revelation, umejiona kwenye kioo cha neno la Mungu. Alafu ukiangalia uhalisia wa maisha yako saa hiyo unakinzana na ulichojiona kwenye neno la Mungu. Unataka ucorrect hii mistake iliyoko by revelation. Is pastor making sense? Sema advanced in knowledge. Sema advanced in knowledge. Unapokuwa katika neema, unapokuwa katika ufahamu, ni huko kukua katika ufahamu ndo ambako kunaongeza ukuaji kwenye maeneo mengine. Ukuaji kwenye maeneo mengine unaamuliwa na ukuaji wako wa kiufahamu. So anasema grow in grace and in the knowledge of Christ.
Grow in grace and in the knowledge. Mahali pengine anasema grace and peace be multiplied to you by your knowledge of Christ. By your knowledge, it means the X factor inayo multiply grace ni knowledge. Anasema grace be multiplied by your knowledge of Christ. Neema iongezwe kwenu kwa kumjua Kristo. Kwa ni kumjua Kristo ndo ambako kunazidisha neema kwenye maisha yako. Kama kunazidisha neema, maana yake kutazidisha kibali. Maana yake kutazidisha upako. Maana yake kutazidisha kila kingine chote ambacho Mungu ameweka ndani yako. The X factor inayo multiply ni knowledge. What you know in your heart. Knowledge is an X factor. Knowledge is an X factor, is a multiplier. When you know, unapojua neema iliyoko ndani yako na jinsi ambavyo hautaki kukwamia mahali pamoja ukiwa na hiyo neema, ufahamu wako unapoongezeka juu ya neema, neema inaongezeka. Ufahamu wako unapoongezeka juu ya hekima ambayo iko ndani yako, hakuna mwana wa Mungu asiyekuwa na hekima ndani yake, kwa sababu maandiko yanasema Kristo amefanyika hekima ya Mungu ndani yetu. Ufahamu wako unapoongezeka kuhusu hekima, hekima inaongezeka ndani yako na inaongezeka kimatokeo. Whatever Mungu ameweka ndani yako kinakuwa multiplied kwa knowledge. Knowledge is the X factor. Go for knowledge. I said go for knowledge. I said go for knowledge. You hear me what I'm saying? Go for what? Go for what? You should be a devourer of books. Unajua devourer, devourer, devourer. Una devour knowledge. Yani wewe ni mtu ambaye unafakamia maarifa. Mimi nikiacha kujifunza ndo naanza kuona nazeeka. Yaani naanza kujiona hivi kama nakufa hivi. Ushakuona kama mtu anaanza kuparalyze. Something is wrong. Do you study? Do you study? Unasoma? Hausomi? Ah, umetuachia sisi wachungaji, sio? Go for knowledge. Uhuru wako uko kwenye kujua kwako. I said uhuru wako upo kwenye kujua kwako. Uhuru wako upo kwenye kujua kwako. Marko sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 12. Marko sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 12. Are you there?
Naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu,
Sema mimi nimejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu.
bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano,
Hilo neno hili hilo ndo nataka. Maana ili maana yake anahusianisha na hicho cha juu, si ndio? Ili
ili wakitazama watazame wasione,
sema Mungu aepushie mbali. Aha.
na wakisikia wasikie wasielewe,
Sema Mungu aepushie mbali.
wasije wakaongoka na kusamehewa.
Tusome tena huo mstari wa 12. Anasemaje?
Ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa.
Kusema ukweli, ili andiko sijalielewa mimi mpaka leo, kwa sababu linanichanganya. Yaani hivi, eti Bwana Yesu anasema, nyie mmepewa kujua siri, ila wale, anaongea sana na wanafunzi wake, si ndio? Mmepewa, maana yake ni kitu ambacho Mungu amewapa, si ndio? Ila anasema wale walio nje hawajapewa. Kwa nini? Kwa nini Mungu hawajapewa? Anasema ili wakitazama wasione. Wakitazama watazame lakini wasione. Wakisikia wasikie lakini wasielewe. Wasije wakaelewa alafu wakatubu wakasamewa. So does it mean kwamba hawazi kama mimi eti? Maana ni kama Mungu aliwazuia, hakuwapa kuelewa. Sasa hiyo si ina contradict na mambo mengi. Au kwa sababu maandiko yanasema Mungu hataki hata mmoja apotee, bali wote waifikirie. Ila hawa, Bwana sifiwe. Nini nataka nikufundishe? Sijui kama utaona ambako mimi nimekaona kwenye andiko. Anasema hivi, ili wakitazama watazame lakini wasione, wakisikia wasikie lakini wasielewe. Hamna kifungo kibaya kwenye maisha ya mtu kama kumweka mtu hapo mahali ambapo anasikia alafu haelewi, anatazama alafu haoni. Hamna kifungo kibaya kama hicho, kwa sababu mabadiliko yoyote ya mtu yanaanza na mtu kusikia na kuelewa, ama kutazama na kuona. Literally anachozungumzia hapa, anazungumzia ufahamu. Maana ni kama jamaa wamefungwa ufahamu. Hamna kifungo kibaya kama kifungo cha ufahamu. Yaani hivi ulimwengu wa roho unaweza kumfanya mtu hivi akawa anasikia kwa masikio haya lakini haelewi. Anaangalia kabisa hivi kitu lakini haoni.
Okay, ngoja nikufafanushie vizuri. Imagine jinsi ambavyo wokovu ni mzuri. Would you leave Jesus for anything? You can't. Does it not surprise you kwamba ukipeleka message ya wokovu kwa baadhi ya watu mpaka wanakuhurumia? Yaani mtu anaweza kukuhurumia mpaka akalia machozi akasema, da, yaani jina akili zote hizi. How come? Ni kwa sababu haoni ambacho wewe unaona kuhusu Kristo. Praise the Lord. I said hallelujah. So this is what happens. Hakuna uchawi mbaya kama uchawi wa mtu kulogwa akili. Kwa sababu kitakachotokea ni hiki. Anasema wakisikia wasikie lakini wasielewe. Ushae kumkuta mtu yupo kwenye kitu, unamwambia kabisa wewe hiki kitu kitakuletea shida, hasikii. Mnaweza mkamkalisha kama familia, mkamsuta kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mnajaribu kumuonesha point. Point zipo hazipo? Zipo. Zina make sense, has make sense. Zina make sense kwenu, sio kwake. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna fulani amefanywa macho yake asiweze kuona ambacho nyie mnaona. Kuna namna amefanywa masikio yake asiweze kuelewa ambacho anapaswa kuelewa akisikia. Ndio maana tunapowaombea watu wetu hatuachi kuombea akili zao, hatuachi kuombea masikio yao, kwamba wakisikia waelewe, wakitazama waone. Kuna wakati unamwangalia mtu, kila mtu anamuonea huruma kwa sababu ya hiyo njia ambayo anaipita, kwa sababu wengine wote wanaona jinsi ambavyo hiyo njia itaenda kumweka kwenye matatizo, isipokuwa yeye tu ndo haoni kwamba hiyo njia ina matatizo. Ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, sio kwamba iko sawa, lakini machoni pa mtu inaonekana ni sawa, na kwa sababu anaiona ni sawa, ataishikilia kwa nguvu zake zote. Yuko tayari kugombana na kila mtu, yuko tayari kupigana na kila mtu, yuko tayari kuvunja hadi mahusiano na watu wake wa muhimu, kwa sababu wanaonekana kumtoa kwenye njia. Lakini maandiko yanasema hiyo njia inaonekana ni sawa machoni pake, mwisho wake ni upotevu. Kwa nini anaendelea kuipita japo mwisho ni upotovu? Kwa sababu hicho mnachoona kuwa ni upotovu kwenye hiyo njia yake, yeye hakioni. Watu wa Mungu, shetani ni mbaya, anaweza akaroga akili za watu. Huyo mtu ambaye amerogwa akili, tatizo linaloonekana ni tatizo kwa kila mtu, yeye haoni kama ni tatizo. Na pia jibu ambalo linaonekana linaweza likamtoa kwenye hicho kifungo, yeye haoni kama ni jibu. This is why tunaombea akili za watu wetu. It is also why lazima ujifunze kujiombea wewe. What if umekwamia mahali pamoja kwa sababu unachopaswa kukiona kama ni tatizo haukioni kama ni tatizo. Unachopaswa kukiona kama ni njia haukioni kama ni njia. What if that is the problem? Kukwama kwingi ni kwa sababu kuna vitu tulipaswa kuviona ila hatuvioni. Kuna vitu tulipaswa kuelewa lakini hatuelewi. There is a way out of your situation. Do you see it or not? If the enemy can block your eyes usione njia ya kutokea, amekufunga milele. It begins with discovering. Freedom ni discovery ya kiufahamu. There are things you should see. There are things you should know. There are things you should see. There are things you should know. I'm telling you, watu wa Mungu, hamna kitu kibaya cha kupambana nacho kama hiki. Anasema wakisikia wasikie lakini wasielewe, waone lakini watazame lakini wasione. Sema Mungu aepushie mbali. Ukitazama uone, mtu wa Mungu. Ukisikia uelewe, mtu wa Mungu. Why? Kwa sababu uhuru wako unategemea ufahamu wako. Jifunze kuombea akili yako, jifunze kuombea ufahamu wako. You are doing okay na maisha. You see, you are doing good. Lakini kuna namna mambo yako yangekuwa bora zaidi kama kuna kitu kingebadilika huku ndani kidogo. Usisahau kuombea akili yako. Mtu hawezi kuwa bora kuliko ubora wa akili yake. It's not possible. Pray for your mind. You need to have a sound mind. Kuna kitu tu mtu unaweza kukifikiri pap, alafu kikakubadilishia mambo. Pray for your mind. Contend for your mind. Hallelujah. I said hallelujah. Pray for your mind. I know a guy ambaye ameamua kuingia kwenye siku 40 za kuombea akili yake. Sasa nikimleta hapa aanze kuongea na wewe, utaona ni mtu smart sana. Ila yuko kwenye maombi ya kuombea nini? Akili yake. Sio kwa sababu akili yake ina tatizo. Ndio maana akiongea anaonekana na akili sana. Kwa sababu mtu ambaye anaweza katenga mfungo wa siku 40 kuombea akili yake, huyo ni mtu naye. Huyo ni mtu ambaye tu, yani hiyo tu akili ya kusema nina siku 40 za kuombea akili yangu. Hiyo tu akili, hiyo tu, hiyo akili ni akili ambayo imemset apart na watu wengine wengi sana. Kwa kila siku asubuhi ananitumia maombi ya kuombea akili. Sasa nikataa nimwambie, we, what are you sending a message? Do you think I have a problem kwenye akili yangu ama something? Like, every morning ukiamka unakuta tu andiko naye sijui nani akili. Huwezi kuamini mtu ana maandiko ya kutembea nayo siku 40 mengi. Wewe una maandiko yote kuhusu akili? Unalo moja tu, usizitegemea akili zako. Basi. Just that. Can you pray 40 days with that?
Na huu mfungo alianza kuongelea wiki kama tatu kabla ya kuanza. Anasema tarehe fulani tutaanza mfungo wa kuombea akili. Naambia wewe jamaa. Na tarehe imefika kweli, kaanza mfungo wa kuombea akili. Na anatusaidia sisi ambao bado hatujapata akili za kuombea akili zetu. Inachukua akili kuweza kuombea akili yako. Eneo la pili, ku advance katika neema na kibali. Ku advance katika neema na kibali. Lazima uwe na makusudio kabisa ya kuongezeka katika neema, kuongezeka katika kibali cha kiungu kinachofanya kazi kwenye maisha yako. Be intentional about it. Kuna multiplier factors. Kuna vitu vinachochea kibali, lazima uvijue ili uwe unavipractice kila siku ili kibali chako kiendelee kuongezeka. Kwa mfano, multipliers za kibali kwa mfano ni ufahamu. Anasema ufahamu mwema huongeza upendeleo. Ufahamu mwema huleta upendeleo. It means knowledge yako, kadri unavyojua mambo mengi ndio ambavyo watu wanazidi kukutaka kufanya vitu na wewe, kwa sababu unajua mambo mengi. Kwa wewe utasema nina kibali na watu, lakini hicho kibali kimetokana na nini? Na kujua kwako. Ongeza ufahamu, usikae tu hivi umedumaa mahali pamoja. Jiongeze kielimu kwenye career yako. Yaani mimi nawaangaliaga wengine hapa, yani tangu nimewajua sijai kusikia mnaongea story ya kutaka kuongeza elimu. Na nimewajua muda mrefu. Tangu nimewafahamu sisikiagi mkileta story za nataka niongeze elimu. Sisikii. Yaani hata kama ni mpango wa baadaye sisikii kabisa yani. Sisikii kwenye mipango yenu. Jamani kasomeni, you're young, most of you. Ukiacha wazee ambao tuko humu ndani, most of you are young. At least hiyo kwenye mpango wako. Kwa sababu unajua kama uiongee ongee hivi, maana yake hata kuiombea uiombei kabisa. Chances ni kwamba uiombei kabisa. Basi achana na yale ya darasani. Kuna ambayo unasoma tu hivi kupata maarifa, kuongeza maarifa. Maandiko yanasema ufahamu mwema huongeza, huleta nini? Upendeleo. Did you know ufahamu sio tu mambo darasani. Kuna mtu ufahamu tu wa kusalimiana na watu na muongezea upendeleo. Siku moja nilikuwa ninakula sehemu, alafu kuna mtu akawa ananitafuta. Actually alikuja hapa kanisani, akanikosa, nikamwambia niko sehemu. So it's either of the two, ama unisubiri ama uje. Aliniheshimu kwa heshima ambayo niliona aibu. Unajua unaweza kuheshimiwa. Yaani alitoa salamu hivi, salamu ambayo inakufanya unakuwa embarrassed. Yaani like tuko mbele za watu. Yeah, haoni kwamba tuko mbele za watu. Lakini I kept thinking, nikasema huyu mtu sio kwamba yuko blind, anaona watu hawa, kwa sababu hawa watu sio kwamba ni roho, hazionekani. Ni watu wanaonekana tu. Ila kwake yeye at that moment wale wote hawana kitu wanachoweza kufanya na maisha yake. Mtu pale ambaye ni relevant na maisha yake ni pastor peke yake. Ah, kina nani hawa? Ah, watanipa nini? Wana nini na maisha yangu? Akasahau wao wengine wote. Akaamua kunisalimia mimi kwa salamu ambayo nitakuja nitaihubiri siku moja kanisani. Unafikiri kama huyo mtu alikuwa anataka favor yangu, aliipata au hakuipata? Ila kwa wewe watu wote ni sawa, si ndio? Ah, basi sema ufahamu mwema huleta upendeleo. Sema tena, ufahamu mwema huleta upendeleo. Bwana asifiwe. Kuongezeka katika neema na nini, kanisa la Mungu? Neema na nini? Be intentional about it. Kibali kina nguvu kuliko uwezo. Tunajinoa kwenye uwezo, tunaenda shule, tunaenda kwenye makozi, tuna practice vitu kwa uwezo wetu tunaongezeka. Lakini kuna kuinuliwa katika maisha ni matokeo ya kiwango cha kibali cha Mungu kinachofanya kazi kwenye maisha yako, sio uwezo ulionao. Kuna watu wameinuka kwa kasi kuliko wenye uwezo, kwa sababu tu hao walioinuka wana kibali ambacho watu wengine hawana. Favor speaks wonders. Yaani wote tunaweza tukawa tunamwona mtu ndo anaenda hivyo, ana make headlines, na tukimwangalia wote tunakubaliana kabisa, sio kwamba ana maajabu sana katika uwezo, ila ndo anaenda. Kuna favor anayo. Kuna favor anayo. Kama kuinuliwa kwako kutategemea performance yako na vitu vya, na uwezo wako tu peke yake, itakuwa ni polepole sana, mtu wa Mungu. Kunatakiwa kuwe na kiwango fulani cha favor kinaongea juu yako ambacho kina command matokeo ambayo sio ya kawaida. Are you getting what I'm saying? Let me show you a scripture. Kutoka 12:35 mpaka 36. Anasema hivi, wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Sema wakataka. Unajua hilo neno ni tofauti na wakaomba. Wakataka maana yake wakadai. Israeli wanataka kuondoka utumwani. Mungu ndo anawatoa hivyo, akawaagiza kupitia Musa, anasema nendeni mkatake vyombo kwa watu wa Misri. Vyombo vya aina gani? Vya fedha na vya dhahabu na mavazi. Wakaenda kudai. Maana yake walikuwa wanasema hivi, hilo bakuli la dhahabu na unipatie hilo, unipatie kile, unipatie kile. Vitu vya watu. Unaelewa kutaka? Hawakuomba, walienda kusema hivi, nitaondoka na hii begi, nitaondoka na hiyo nifungie, hiyo nifungie. Vitu ambavyo sio vya kwao, wakaenda kudai waondoke navyo.
Ngoja nikuoneshe kitu cha ajabu ambacho kimefanya nikusomee huu mstari. Mstari unaofuata anasema hivi: Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka. So manake kuna favor Mungu aliweka juu ya wana wa Israeli ambayo iliwafanya wakitokea kwa Wamisri wakidai kitu, Wamisri wasiwe na uwezo ndani yao wa kuresist kuwapa. Sema na mimi favor. Kama hiyo favor uko kupendelewa kusinge kuweko, hiyo favor isingekuwa juu yao, wakajaribu waone jambo. But angalia mstari unavyoisha, angalia mstari unavyoisha. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichotaka, nao wakawateka Wamisri nyara. I want you to think about that. Wakawateka Wamisri nyara. Unaelewa manake? Manake at this moment Wamisri walikuwa ni mateka wa wana wa Israeli, ambao muda mchache uliopita Wamisri, Waisraeli walikuwa ni mateka wa Misri. Tofauti ni nini? Favor. Mtu wa Mungu, kibali kinaweza kikakufanya ukamteka mtu. Hamjaelewa? Mmeelewa? Mmeelewa? Unaelewa maana yake? Yaani maana yake ni hivi. Ili andiko ukilisoma vizuri maana yake ni hivi. Ni kama watu wa Misri waliwekewa mtutu kichwani. Ukizingua umeisha. Huyu akitaka chochote mpe. Mnazijua dhahabu? Maandiko hayasemi walitaka vyombo, anasema walitaka vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha na mavazi. How do you just give out vitu ambavyo kwa sababu dhahabu haikutani, hauikuti barabarani. It means walivipambania hivi vitu mpaka kuvipata, lakini kwenye kuvitoa it was just like that. Ha, unataka hiki chukua, unataka hiki chukua, chukua na hiki, chukua na hiki, chukua na hiki. Why? Maandiko anasema Mungu aliwapa wana wa Israeli upendeleo. So kuna level ya favor, kibali inakuwa juu ya mtu ambayo inawafanya watu wengine wawe mateka kwako. Wanapaswa waitikie unachosema. Hai! Let this excite you. Go nyumbani ukiwa unafikiria hili jambo, kwamba unaweza ukawa na favor juu yako ambayo ina command matokeo kiasi kwamba watu wameachwa bila option, lazima wakupe unachotaka. It is a must. There is that level of favor inaweza kufanya kazi juu yako. Watu wa Mungu, hii mambo ya kila mlango unaogonga haukufungukii, something is wrong. Unampigia simu huyu hataki kujali, unampigia simu huyu hataki kujali. Usiwakasirikie watu, mtu wa Mungu, something is lacking juu yako. Nenda kaamshe favor, nenda kachochee favor. Make sure you come into contact with this grace, with this favor. Hii favor ina command watu wafanye mambo ambayo hayawafurahishi. No wonder, listen, maandiko yanasema baada ya wana wa Israeli kuondoka, Wamisri walikuja wakakaa baadaye, wakasema hivi ndo tumewacha wameenda, na ndo wakaanza kuwafuatia, si mnakumbuka? So what was happening? Baada ya kuwa wameondoka, ile akili ndo zinawarudia sasa wana wa Misri kwamba oya, tumepoteza vitu wazee. But Israeli walipokuwa, kwa sababu ya kitu ambacho wanavaa juu yao, jamaa wanakuwa kama hawana akili nzuri. Whatever wanachodaiwa wanatoa, they give out. May God grant you that favor. I said may God grant you that favor. May God grant you that favor. Kanisa, hallelujah. I have seen people in this church ambao wakati wao wa kuongezewa mshahara ulipofika waliulizwa, unataka tukuongezee shilingi ngapi? In this church. Sema na mimi favor. Sema kibali. Una command mioyo ya watu, una command akili za watu zaidi ya wapendavyo wao, kwa sababu ya favor ambayo iko juu yako. May that work on your life in the name of Jesus. May you walk out of this place na kiwango kipya cha favor katika jina la Yesu. Milango ikufungukie katika jina la Yesu. Will you lift your hands up high as I pray? Father, in the name of Jesus, I am praying. Watoto wako hawa wa kike kwa wa kiume wanapoondoka kutokea mahali hapa, waondoke na kiwango kipya cha kibali cha kiungu katika jina la Yesu. I said kiwango kipya cha kibali cha kiungu katika jina la Yesu. Bwana, kama ulivyofanya na Esther, mfalme alipomtazama akapata kibali kwa mfalme. Ninaomba hawa watakapotazama, ama vyeti vyao vitakaposomwa, ama taarifa zao zitakaposikika, ikawe ni kwa kibali katika jina la Yesu. Wakakomandi matokeo kwa nguvu ya kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Milango iliyogoma kufunguka mbele yao, Baba, ninaomba kwa nguvu ya kibali chako watakapoirudia ikawafungukie katika jina la Yesu.
Ikawafungukie katika jina la Yesu. Ikawafungukie katika jina la Yesu. Mahali ambapo ulichukuliwa kwa wepesi, ukachukuliwa kwa uzito katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila aliye na baraka yako ambaye anataka kuiachilia, kibali cha Mungu kimnenee mbele yako in the name of Jesus. Kibali cha Mungu kikutengenezee nafasi kwenye moyo wake, kwenye akili yake, kilazimishe mikono yake ikutende mema, kilazimishe mikono yake ikutende mema in the name of Jesus. May you go out kwa nguvu ya kibali. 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 Vazi lako liwe ni kibali cha Mungu juu yako. Vazi lako liwe ni kibali cha Mungu juu yako. Sema katika jina la Yesu, nimevaa vazi la kibali. Katika jina la Yesu, sina roho ya kukataliwa, sichukuliwi vyepesi, sichukuliwi kwa kupuuzwa. Ninacho kibali in the name of Jesus. In the name of Jesus. Shukuru Bwana kwa kibali. Nenda udeclare kwamba unatembea kwenye level ya kibali ambacho sio cha kawaida. Uncommon favor. Uncommon favor ina command uncommon results. Uncommon favor ina command uncommon results. Mji huu lazima ukuitikie. Mji huu lazima ukupe matokeo. Mji huu lazima ukutende mema. Shalemo sakatamanama. Lebrokotekerebo shakatabalaba. Lizokarebo sheketele masiataba. Lezaja lebore kotabia. Likakata preketeketele mashakata. Brande kotere mosakata. Liango brekute kebila zuva. Sitakuwa ziada katika jina la Yesu. Nitakuwa kipaumbele in this nation. Nitakuwa kipaumbele in this nation. I'll make headlines for Jesus in this nation. I'll be at the top and not beneath. In this nation, I am reigning. I am effective. I am impactful. I am moving this generation in this nation in the name of Jesus. I am the voice of God in this nation. They respond to my message. They respond to my ministry. In this message, in this nation, my message is powerful. Kele mashekota manamaya. Lekoko prekete ketele mashakata. Liando brekuta kabila goba. Lekota barima. Liko parebo sakata. Yakakata preketekete. Jakakata prekota katakata. Jagadelegabaya. Makata barida. Ligobra ando prekotekedia. Lizo jaala. Riko perebo sekota baraba shataba. Let your favor speak for your people. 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 Let your favor speak for your people in the name of Jesus. Neema iwe neema ofisini kwao. Neema iwape promotions. Neema iwape liftings. Neema iwape nafasi. Neema iwape kazi. Neema iwape kuinuliwa. Neema iwape kuongezeka kifedha. Neema iwape kuongezeka kinafasi. Neema iwape kuwa lifted in the name of Jesus. Shamanama ya kariba sokatabaredede. Lengo mari tari masokere mashia dabade. Lekoko prekete mende kuza katia daba. Jaga de lebasko tabaria. Likato brene. Lekoko bredia gada. Lekoko prekete ketele masha. La ruza arebote keria. Some of you mmetest kidogo nini neema inaweza kufanya, nini kibali kinaweza kufanya. There is more. Kama kibali kilikufanyia hayo, kinaweza kufanya mengi makubwa usiyoyajua. Likarua sakadela lekorebose ketiaduda libro nekerebo sakata radu sheketelima likoko prende keteli masia lizoja ala lekoperebaskata le mamakora lekoko preketekepe shakata brida gobalagaba. Thank you, precious Father. Thank you for favor in the blessed name of Jesus. Katika jina takatifu la uweza la Yesu Kristo tumeomba. You are the favor of God in the name of Jesus. I said you are the favor of God in the name of Jesus. Father, we thank you for an increase in favor, an increase in grace, an increase in knowledge. We thank you kwa ajili ya advancement ya maisha yetu. May your name be praised in the name of Jesus. Amen. Amen.